Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Hakika Bwana amekuwa mwaminifu na ametenda makubwa kadiri neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inavyoendelea kumwagwa katika dunia. Tunashuhudia watu wengi wakiendelea kutazama na kusikiliza mikutano hii popote duniani. Tunawashukuru sana wale watu wa Oman, asante kwa kuwa mnatupata. Chaneli yetu ya Kiarabu inaendelea na Bwana wabariki sana. Tupo hapa Hedaru, Same, Kilimanjaro, Tanzania. Kwa hiyo kama mlikuwa mnatupata na mnaendelea kutupata pale Oman, kama mlivyosema, tupo Tanzania. Tanzania kuna mlima Kilimanjaro, haupatikani kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tanzania kuna madini ya Tanzanite, ndio maana inaitwa Tanzanite. Yanapatikana tu hapa Tanzania, hayapatikani kokote duniani isipokuwa Tanzania. Na Tanzania ndipo yanarushwa mahubiri haya makubwa hapa Hedaru, katika viwanja vya Hedaru vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Yesu ametutuma kuwaletea habari njema. Bwana awabariki sana. Bisalia mnatupata, Bwana awabariki. Pale Makoko mnatupata, Buhari mnatupata, Mchungaji Malagila tunakusikiliza kama ulivyotema taarifa yako, Bwana akubariki. Kasenyi tunashukuru sana, Mungu hana ubaguzi. Tunakushukuru sana mama yule ambaye sio Mwadventista uliyeleta taarifa ya kwamba mmefungua kituo na watu 50 wanahudhuria. Bwana akubariki sana. Somo la leo ni makini, kwa kuwa tumempapasa Mungu na tukaendelea kujifunza juu ya Mungu. Tumekiona kitabu chake na tumepiga hatua, tumemtazama Mungu na tunaanza kujifunza juu ya Mungu aliyetuumba. Kiumbe anataka kumjua Mungu wake. Hii ni hatua ya juu sana, na leo tunapiga hatua nyingine, nafsi tatu za umoja wa milele. Tunakwenda kuzichunguza kwa kina ili tuweze sasa kwa namna ya pekee kumkaribisha Bwana akuongoze mahali ulipo, unaposikia, unapotazama Hope Channel, mahali ulipo hapa Hedaru. Somo hili ni makini, kwa kuwa wako watu wengi katika eneo hili hawajasimama Mungu anapotaka wasimame. Lakini jioni ya leo Bwana atawaongoza hatua kwa hatua kusimama pale anapotaka wasimame. Nafsi tatu za milele. Nini maana ya neno nafsi? Sitakwenda ndani ya lugha za nafsi kuanza kusema nefesh na kadhalika, huko siko. Nataka tu tuchunguze. Unaposoma Biblia na kuchunguza neno nafsi kama linavyotumika katika Biblia, ziko maana nyingi sana, wala si moja. Lakini katika hizi mimi nitanyofoa maana moja kubwa ambayo itabeba maudhui hasa yaliyokusudiwa tunaposema Mungu ni nafsi. Kwanza, nafsi inaweza ikamaanisha kiumbe hai. Nafsi inaweza ikamaanisha mtu. Nafsi inaweza ikamaanisha uhai. Na ndio maana Yesu anasema mimi ninatoa nafsi yangu, uhai wake. Nafsi inaweza kumaanisha uhalisia wa kuwepo kwa kile kinachosemwa, kwamba hicho kitu ni halisi, kinaweza kuonwa, kinaweza kutazamwa na pengine kinaweza kuguswa. Kwa hiyo tukisema Mungu ni nafsi, ina maana Mungu ni halisi, sio wa kufikirika, yupo. Haleluya.
Mungu yupo. Na lugha rahisi tunaposema ni nafsi hai, nafsi halisi, Mungu yupo. Tunaweza tukamuona, tunaweza tukamgusa. Na utaniuliza maswali, mbona hatujamuona, mbona hatujamgusa? Na mimi nitakwambia nenda umuulize Adamu kabla ya dhambi. Hakumuona, alimuona. Kwa hiyo somo la leo ni pana, lakini tuanze na mtu. Mtu ni nafsi. Bwana Mungu alipomuumba mtu kwa mara ya kwanza, tunavyosoma katika Mwanzo 2 na fungu la 7, Mungu alipomuumba mtu kwa mara ya kwanza, neno linasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Adamu akupewa nafsi, bali yeye mwenyewe ndiye nafsi hai. Amefanywa, ameumbwa kama nafsi hai. Na tunaposoma Kutoka 34, maandiko yanaunga mkono jambo hili. Ukisoma Kutoka 34 na fungu lile la pili, maandiko yanasema hivi. Mungu anamwambia Musa hivi, nawe uwe tayari, uwe tayari asubuhi na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe uzurisha nafsi yako kwangu uko katika kilele cha mlima. Sasa kama Musa si nafsi, ina maana angeiacha nafsi ikaenda, yeye akabaki anafanya shughuli zingine. Lakini Mungu alipomwambia uzurisha nafsi yako, alimaanisha yeye mwenyewe ndiye nafsi, kwamba auzurie yeye mwenyewe mbele za Mungu. Kwa hiyo nafsi kwa binadamu inamaanisha mtu mwenyewe halisi, anayeguswa, anayeonwa, anayetazamwa, mbali na wa kufikirika. Na hii inafanya tuwe na mwanzo, na hii inaondoa dhani ya uibukaji kwamba kulikuwa na nyani tuka uso wa dunia, ambapo Bwana atuleta juu ya uso wa dunia. Na Mwanzo 46 fungu la 18, hebu soma hapo. Mwanzo 46 fungu la 18, angalia maneno yalivyo. Anasema, na hao ndio wana wa Zilpa ambaye Labani alimpa Lea binti yake, akamzalia Yakobo hao wana, nafsi 16. Kwa hiyo watoto aliozaa Zilpa mtumishi wa Lea ni 16. Na lugha ya Biblia, kwa kuwa mtu ni nafsi, anasema nafsi 16. Twende Mwanzo 46 fungu la 22. Neno la Bwana linasema, hao ndio wana wa Raheli aliyomzalia Yakobo, nafsi zote walikuwa 14. Kwa hiyo Raheli alizaa watoto 14, na hawa wanaitwa nafsi 14. Ni halisi, wanaonekana, Wapo, wanahesabika. Kwa hiyo jumla waliotoka kwa Yakobo ni watoto wangapi? Wanaume na wanawake. Kutoka 1 fungu la 5. Kutoka 1 fungu la 5. Neno la Mungu linasema, angalia anavyoandika, na nafsi zile zote. Aha. Na nafsi zile zote zilitoka viunoni mwa Yakobo. Zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Haleluya. Kwa hiyo hata nikikuuliza kwamba wewe una nafsi ngapi hapo nyumbani, unajibu kwa urahisi, unapiga mke wangu, mimi, watoto, mama Koburungo, mama Kitakuli, wote unawapiga. Ukimaliza unasema tuko nafsi 7. Maana yake wewe na mke wako na watoto mko 7. Ni halisi, ni halisi. Sasa mara nyingi tumesema nafsi tatu za umilele, Mungu katika nafsi tatu za milele, na watu wamehoji, na mhitaji Mungu nafsi. Hapa tunataka sasa tujue kama neno nafsi limetumika pia kwa Mungu, ili Mungu naye awe halisi, awepo, asiwe wa kufikirika. Unajua duniani kuna watu wanasema Mungu hayupo. Hayo tu ni mawazo, ni psychology tu, ni namna ya kufanya jamii itulie. Sisi hatuhubiri hivyo. Tunasema Mungu ni halisi, yupo, anajibu, anasikia, anaona na anaweza akaenda kokote. Na hapa tunajiandaa kuona sifa za Mungu ambazo bado hatujazitaja. Na Tanzania wala hatusemi Mungu hayupo, tunasema yupo. Tumemuonja, tumemugusa, anajibu yupo. Soma nami Mwanzo 22 fungu la 16. Mwanzo 22 fungu la 16. Biblia inasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hilo, wala hukunizulia mwanao wa pekee, nimeapa kwa nafsi yangu. Kwa hiyo Mungu naye ni nafsi, na anaapa kwa nafsi yake. Maana kama kungelikuwa na mkubwa kuliko Mungu, angeapa kwa huyo, lakini haapi kwa huyo, kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye wa mwisho, ndio kila kitu. Sasa anaapa kwa nafsi yake. Kwa hiyo tukisema Mungu ni nafsi, usianze kutembea mdogo mdogo nasema unajua hao wana mafundisho fulani. Ipo kwenye Biblia. Soma Isaya 40, soma Kutoka 32 fungu la 13. Biblia inasema wazi wazi. Anasema nini? Mkumbuke Ibrahimu. Mkumbuke Ibrahimu. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli, watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia. Musa anamkumbusha Mungu, anasema mkumbuke wewe uliapa, ulimwapia Ibrahimu, maana yake ulimtokea Ibrahimu mukaongea, kwa kuwa Mungu ni halisi, sio wa kufikirika. Soma nami Mwanzo 18. 18 Mwanzo. Biblia inasema katika Mwanzo 18 inasema wazi wazi. 18 Mwanzo fungu la kwanza, anasema Bwana Akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake wakati wa ari. Punga mkono mtu wa Mungu. Bwana akamtokea Ibrahimu, kwa kuwa Bwana ni halisi, anawatokea watu, sio wa kufikirika. Na wakafanya maongezi. Alipomaliza akaondoka akarudi mbinguni. Akaondoka akarudi mbinguni. Soma 33. Baada ya maongezi alifanyaje? Fungu la 33 anasema, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake, kwa kuwa Bwana ni halisi. Na Musa anamkumbusha Bwana, anasema alimtokea Yakobo. Soma nami Mwanzo 32. Akamtokea Yakobo, Mwanzo 32 fungu la 27, anasema akamuuliza, jina lako nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yaani huyu Mungu huyu ni halisi. Alafu akamtokea, fungu la 30, Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na nani? Na Mungu namna gani? Uso kwa uso, na nafsi yangu imepona. Kwa hiyo Mungu tunayezungumza habari zake sio wa kufikirika, ni halisi, yupo. Ndio maana Mungu haoni haya kuitwa nafsi. Isaya 45 fungu la 15, maandiko yanasema, hakika wewe u Mungu ufichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Isaya anasema kwa sasa hatumuoni, maana ameficha nafsi yake, ameficha nafsi yake. Soma kiapo chake, Isaya 48 fungu la 11. Mungu anasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu. Anarudia mara ngapi? Mara mbili. Anasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu. Mungu ni nafsi. Na shetani je? Ni nafsi, si nafsi? Maana ana tabia ya kujificha kupitia kwenye maandiko. Shetani ni nafsi, si nafsi? Soma Marko 3:26. Neno la Bwana linasema, na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Biblia inasema na shetani naye ni nini? Nafsi, ni halisi, yupo. Wanadamu wana tabia ya kusema ibilisi wa mtu ni mtu mwenyewe. Katika harakati za shetani kujificha, ameleta vimaneno maneno, ibilisi wa mtu ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo mtu, shetani amejificha, anajificha, na watu wanafikiri mtu wanayemuona mwenye kazi za shetani ndiye shetani hasa. Leo nakutangazia, huyo ana kazi za shetani, lakini shetani mwenyewe Halisi yupo, na mkutano huu utamfichua na kazi zake. Kwa hiyo mtu ni halisi, yupo. Mwanaume na mwanamke ni nafsi mbili halisi, na nafsi mbili hizi ndizo Mungu anasema ni mmoja kwa asili, kwa tabia na kusudi. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke ni nafsi mbili zenye asili moja. Mtu, ukisema tu mtu, hiyo ndio asili yetu. Lakini pia zina jina moja, Adamu. Ukisoma Mwanzo 5, hilo ni jina moja, Adamu. Na Biblia ikiandika kwa umakini wake katika Walawi 20:27 inasema tena mtu mme na mtu mke. Yaani inataja asili yao kwamba hawa wana asili ya mtu, mtu ndio asili yao. Kwa hiyo ukisema Mungu umetaja asili. Ukisema Bwana au Yawe, niko ambaye niko, umetaja jina halisi la Mungu. Na Mungu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Mungu ana jina. Haleluya. Na katika mkutano huu tutaliona. Kwa hiyo ukisema mtu umeongea jina la jumla. Wazungu wanasema common name. Ukisema Adamu umeongea proper name, jina la pekee ambalo ukisema tu Adamu hata kuja mwingine, atakuja Adamu. Sisi wote hawa tulio hapa, mnaotusikiliza, mnaotazama, wote mna asili moja, wote ni mtu. Popote ulipo ni mtu. Lakini ukisema Makumiane anakuja mmoja, Matulanya anakuja mmoja, Kifaduro anakuja mmoja, Kaburungo anakuja mmoja. Hawaji wote, kwa sababu hili sasa linakuwa ni jina lao, jina lake. Kwa hiyo Mungu ni jina la jumla la asili, lakini Bwana au Yawe ni jina la pekee linalomfanya awe tofauti na miungu mingine. Na ukilitaja hilo ovyo, anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni halisi, sio wa kufikirika. Katika Mathayo 3 fungu la 16 na 17 tunazungumzia ubatizo hapa. Mwana yuko ndani ya maji, na anapokuwa ndani ya maji hayuko mbinguni. Na akiwa ndani ya maji, Roho Mtakatifu anashuka kutoka mbinguni, nafsi ya tatu. Na anaposhuka kuja juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hayuko mbinguni. Na Baba anatamka kutokea mbinguni, huyo ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye. Nafsi ngapi? Tatu. Yesu nafsi ya pili ndani ya maji. Roho anashuka kutoka mbinguni, nafsi ya tatu. Baba anazungumza kutoka mbinguni, nafsi ya kwanza. Kwa hiyo Mungu huyu anajieleza mwenyewe. Tusome Hesabu 12 na fungu la 7 tuone anavyojieleza. Watu watauliza sasa ana umbo, ana nini? Kwa kuwa wamuoni wana maswali mengi. Tumuulize mwenyewe. Je, tutakapokuona tutaona personality, tutaona umbo, tutaona nini? Tuambie. Hesabu 12 na fungu la 7. Neno la Bwana linasema, akawaambia, Akawaambia, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Haleluya. Maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo langu, umbo la Bwana, yeye ataliona. Umbo la Bwana, narudia, umbo la Bwana huyo Musa, yeye ataliona. Tukikombolewa tutaona kila kitu. Kwa hiyo kutomuona leo ni kwa sababu ya dhambi. Isaya 59 fungu la 2 nasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwao ni dhambi ndiyo imesababisha leo tusimuone, lakini baada ya kukombolewa tutamuona. Hatua ya kwanza anayotaka Mungu tuifanye, hatua ya kwanza, shinda dhambi kabisa. Siwepo dhambi maishani mwako. Na wale wenye maswali maswali, unajua wasielewi sana juu ya nafsi, hivi tutamuona? Wewe shinda tu dhambi, ukishinda utakutana naye. Hasa maswali ya nadharia inahitaji practical. Alafu anasema katika Ufunuo 3:5, anasema yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, nami sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima, nitalikiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Shinda dhambi. Pili, tutabadilishwa. Tukishashinda dhambi na Yesu akaja akatuchukua ili sasa tumuone katika uhalisia wake, tutabadilishwa tufanane naye. Katika Wakorintho wa pili sura ya 3 fungu la 18 anasema, lakini sisi sote kwa uso usio na utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile kioo, tutabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu utoka kwa Bwana aliye Roho. Tutabadilishwa, na katika kubadilishwa tutapewa miili mingine, sio hiyo. Hebu mwambie mwenzako kwamba mwili huu sio wenyewe, tutapewa mwingine, tutapewa mwingine. Mwambie, hajakusikia. Mwambie tutapewa mwili mwingine. Katika Wakorintho wa kwanza 15 na fungu la 40 anasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Hii ya duniani naoza, wa mbinguni tutapewa mwili. 44 anasema upandwa katika mwili wa asili, ufufuliwa kwa mwili wa roho. Ikiwa upo mwili wa asili, wa roho pia upo. Tutapewa mwili wa roho ili tumuone Bwana aliye roho. Haleluya, tutamuona. Tatu, tutaketi na mwana katika kiti cha enzi. Katika Ufunuo 3:21 nasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikapewa kuketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Wengine wakisema sasa kama ni Mungu mbona anasema baba yangu? Mtoto wa nyoka ni nyoka. Hilo ndio jibu rahisi kabla sijaenda kwenye masomo hayo. Sema amina kwa hilo. Mtoto wa nyoka sio fisi, ni nyoka. Mwana wa Mungu ni Mungu. Nitakuja huko. Huyu mwana wa Mungu atakuwa na jukumu la kumfunua Baba kwetu, Mungu Baba kwetu. Ufunuo 7:9 anasema atamtambulisha Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, kabila, jamaa, lugha, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Fungu la 13 anasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Fungu la 14 anasema, nikamwambia, Bwana wangu, wewe wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika ile dhiki kuu, wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kama unataka mbingu, lazima ufue mavazi yako, tabia yako ibadilishwe na Yesu. Umkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wako. Kwa hiyo fungu la 15 anasema, kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi anatanda hema yake juu yao. Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe atatufunika uso kwa uso. Sahihi. Tano, Mungu atatufundisha elimu ya Mungu. Lugha rahisi, Mungu atajifunua kwetu ili tumfahamu angalau kidogo. Na jukumu hili la kujifunua na kumfunua amepewa Roho Mtakatifu. Kuna marafiki zangu wanasema Roho Mtakatifu si Mungu. Huyo Mungu Roho Mtakatifu ndiye ana jukumu la kumfunua Mungu kwa uhalisia wake. Ndiye ana jukumu la kutuambia Baba ni nani, Mwana ni nani, na Roho ni nani katika ukamilifu wake na katika utukufu wake katika mpango wa ukombozi. Soma nami katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na fungu la 9. Neno la Bwana linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Fungu la 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya! Kazi ya kutuelewesha Roho Mtakatifu ni nani, Mwana ni nani, Baba ni nani katika mpango wa ukombozi. Sasa haitafanywa na wanadamu, itafanywa na Mungu Roho Mtakatifu. Wazi wazi. Bwana akubariki. Akubariki sana. Usiache kuja katika mikutano hii. Tumeanza. Je, tukifika mbinguni tutaona mmoja tu au tutaona zaidi ya nafsi moja? Bila shaka ni tamanio la wengi. Usiache kuja, maana mikutano hii itafunua siri hiyo kuanzia kesho na kuendelea. Bwana akubariki sana. Endelea kuja katika mikutano hii. Ukitazama tangu mwanzo Mungu anavyojifunua mpaka hapa tulipofikia, yatosha kusema asante Mungu wangu, asante Mungu wangu. Endelea kuja katika mikutano hii, ukutane na tumaini litokalo juu, upate majibu sahihi ya mashaka yako. Mungu katika nafsi tatu. Mungu amejitambulisha mwenyewe. Mungu amejidhihirisha mwenyewe. Yeye ni nafsi, yeye ni halisi, yupo, anasikia, Anaona, anatembea katikati yetu. Mungu ni halisi, na tutakapokombolewa kama tulivyoona, pasipo utaji tutabadilishwa, pasipo utaji tutamuona, pasipo utaji. Mwisho, Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 12. Fungu hili nalisoma ili uelewe ya kwamba hatimaye tutamuona. Hoja inabaki, tutaona nafsi tatu, tutaona mmoja, usiache kuja. Anasema mwisho, anasema katika Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 12, anasema maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo. Sasa hivi tunapoishi tunaona kwa kioo, kwa jinsi ya fumbo. Mungu akasema na tufanye kwa jinsi ya fumbo, tunaelewa kidogo. Wakati ule, anaendelea, wakati ule tutaona uso kwa uso. Haleluya! Anasema sasa hivi tunaona na kujifunza kama fumbo, lakini wakati ule tutamuona uso kwa nini? Kwa uso. Na anasema wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, yani tunachofahamu ni katone kadogo, tunachoeleza hapa ni katone kadogo mno. Anasema kwa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana, nitajua sana kama mimi ninavyojuliwa, kama mtu anavyomjua mtu mwingine. Anasema wakati ule Bwana tutamjua. Na Yesu anasema wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma. Saa hiyo tumekombolewa, tumebadilishwa, tutamjua kweli kweli. Ndio maana jioni ya leo, hatua ya kwanza kabisa ya kumfahamu Mungu ni kujikabidhi na kumkubali kwamba yupo na ni halisi. Na jioni ya leo, kama una akili ya kwamba Mungu yupo na ni halisi, nyosha mkono wako, simama kwa miguu yako miwili. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Marafiki zangu, tutakuwa na ubatizo mkubwa. Tutakuwa na ubatizo mkubwa tangu Jumamosi hii na kuendelea, na katika vituo vyetu vyote ambako watu wa Mungu wanahudhuria. Kila anayekata shauri katika nyumba fulani, mama fulani, baba fulani anakata shauri, kila anayekata shauri amepewa nafasi. Tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato popote ulipo, na ukilipata waambie, nilikuwa na kituo changu nyumbani, nimejitoa kubatizwa. Hapa Hedaru, kama umeamua kubatizwa na ulikuwa hujabatizwa kwa kanisa la Mungu, nione mikono yenu ambao mnaamua kubatizwa sasa. Nasema mwisho wa mkutano huu nitajiunga na kanisa la Mungu. Nione mikono yenu, nione mikono yenu. Nahitaji kuwaombea, nahitaji kuwaombea. Na kama mtu wa namna hivyo yupo, hebu atembee nimuone, hebu atembee. Mtu wa namna hivyo, mtu wa namna hiyo. Bwana anasema mwisho wa mikutano hii mimi nitakuwa wa Yesu, tajitoa kwa Yesu. Njoo. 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 Tembea tu ukiwa unatazama chini nyaya zetu, lakini njoo. Bwana akubariki. Unasema mwisho wa mikutano hii nitabatizwa, tabatizwa, nitakuwa Mwadventista Msabato. Siwezi kuchelewa tena. Njoo. Panda hapa, panda, kaa kwenye ngazi hizi. Panda kwenye ngazi hizi. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Panda kwenye ngazi hizi, panda kwenye ngazi hizi. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Unasema nitabatizwa kwenye kanisa la Mungu. Njoo. Hujachelewa. Hujachelewa. Huwezi ukaacha Mungu wa namna hii halisi, alafu ukaenda kwa machawi, Mwisho ukaishiwa kuharibiwa akili. Njoo popote ulipo, hata kama uko nje, uko sehemu yoyote, hata kwenye kibanda chako, na unaamua kwa ajili ya uzima huu, endelea kuja. Njoo. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tutakuwa na ubatizo mkubwa. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Mama, Bwana akubariki. Baba, Bwana akubariki. Endelea kuja. Popote ulipo, unapofanya shauri, unapokata shauri na unasema nakuja kwa Yesu Bwana na Mwokozi wangu, na ndio wakati wenyewe, njoo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Endelea kuja. Endelea kuja. Bado kuna nafasi, hata kama uko nje, njoo, ingia ndani. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Tutakuwa na ubatizo mkubwa na Jumamosi tutakuwa na ubatizo mkubwa. Binti, Bwana akubariki, njoo. Bwana akubariki. Haujachelewa. Hii ndiyo saa yenyewe ya kufanya maamuzi. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Na naamini katika vituo vyetu huko Bwana anaendelea kuwabariki sana. Hata baada ya wito huu kukoma katika vituo vyenu, endelea kuita watu wa Mungu wanaojitokeza na kuja kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Na hapa Hedaru watu wanaendelea kuja, endelea kuja. Mungu akubariki, kwa sababu hii ndiyo saa yenyewe ya kusema huyu aliye halisi ambaye si wa kufikirika. Mtunzi mmoja wa mashairi anaitwa Shaban Robert, yeye aliandika shairi anasema, mbingu za kufikirika hizi za sasa si za kufikirika, ni halisi. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Endelea kuja. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Njoo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Hata baada ya kuondoka hewani, marafiki zangu, hata kama uko kwenye kirabu na ulikuwa kwenye kingamuzi cha Azam TV na unaangalia Hope Channel, hapo tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato lililo karibu nawe, nenda sema, mimi nilikuwa natazama kule kwenye baa, pombe nimeacha, nataka kuwa muumini wa ili kanisa la Mungu ambayo lishe yake iko vizuri, ndoa yao iko vizuri. Bwana akubariki unapoenda kukata shauri. Bwana akubariki sana unapoenda kujitoa kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote ulipo, Bwana akubariki. Bwana akubariki. Endelea kuja, hata kama ulikuwa Mwadventista lakini ukakanyaga ukweli wa Mungu, ukafundisha ambacho Bwana hakusema. Popote ulipo, endelea kujitoa. Na hapa Hedaru, endelea kuja. Na sasa nahitaji niwaombee watu hawa, alafu wataendelea kuja na Bwana wabariki sana. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya mikutano hii mikubwa ya Hedaru, na watu wanaendelea kuja, wanaendelea kujitoa katika vituo mahalia. Endelea kuwabariki watu wako katika fundisho hili la Mungu. Tutakwenda hatua kwa hatua ili lieleweke vizuri. Leo tumegundua kwamba kutumia neno nafsi liko sahihi na ni sehemu yake. Wabariki watu wako, fungua akili zao, wakuelewe, wakutii, wakupende, wakufuate, kwa kuwa ni watu wako. Wabariki katika vituo na kuendelea kujitoa kule Zanzibar, endelea kuzungumza na watu wako. Bwana awabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amina. Amina.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram Hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio.
Hatimae Channel.